عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. الإخوة الأفاضل والمستمعون الكرام, tumeona ni dharura ile sehemu ambayo kwamba juzi juma lililopita, lao ingelikuwa wakati wa ruhusu ingelikuwa ni bora kuizungumza, lakini wakati ukawa ni finyo. Tumeona leo tukamilishe, pamoja na kuwa haiwezi kukamilika, itakuwa tu tumeziba sehemu fulani, tumejaza upande fulani, lakini kwamba tuweza kwenda nayo maudhui ya kuzungumzia al-Mi'raj, sababu tulizungumza Isra, na al-Isra ni rihlatun ardhiya, ilikuwa ni safari hapa ardhini ambayo Mola Subhana haddada bidayataha wa nihayataha. Rihla hii ametuonyesha mwanzo ilikuwa ni wapi na mwisho ilikuwa ni wapi. Al-Isra, ile aya ya kwanza katika surat Bani Israil ndiyo ambayo kwamba yatupa maalumati kuhusu Al-Isra. Ama tukitaka kuizungumzia Al-Mi'raj, ambayo ukiangalia Mi'raj ni kubwa zaidi, kwa sababu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kufika mahala ambako hakufika kiumbe mwingine yoyote, ni yeye peke yake aloweza kukurimiwa ni Mola akafika mahala kama kule. Na aya za Mi'raj, aya 18, ukisoma hizi aya za mwanzo katika Suratul Najmi, kutoka wan-najmi idha hawa mpaka laqad raa min ayati rabbihi al-kubra, hizi ni aya 18. Hebu niambie aya 18 twaweza kuzizungumza kwa dakika 30? Hata siku moja. Kama wewe waweza, mimi siwezi. Sababu tukishika kula aya na ni maneno ya Mola Subhana, yataka lazima tuwe na uchambuzi. Wanajmi idha hawa, Mola aapa kwa wanajmi. Sasa anajmu ni nini? Ni nyota. Tayib, ni nyota gani? Yote hayo ni maelezo ambayo lau utaishika hiyo wanajmi idha hawa, basi pengine itakuwa hiyo nusu saa ni wanajmi idha hawa peke yake. Lakini kwa kuwa tunataka tusikose kitu, tumeona katika hizi aya 18 turukie hapa, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha ma zagha al-basaru wama tagha laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Aya hizi ambazo pia hazina wakati wa kuweza kufafanuliwa, lakini tuanzie hapo. Walaqad ra'ah, Mola atuambia maneno ambayo yana kasam, kiapo. Walaqad ra'ah, wallahi hakika ra'ah, alimuona, nazlatan ukhra, mara nyingine. Sasa man rai wa man almar'iyu, aloona ni nani na aloona hiyo mara nyingine alikuwa ni nani? Nahu kalamullah, maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima tuyapite. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara Ulul albab. Mola ametuteremshia Qur'ani, kitabun anzalnahu ilaika mubarak. Qur'ani ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako wewe Muhammad, mubarak, kilichobarikiwa. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi. Lengo la kuteremshwa ni tuzizingatie zile aya zake ambazo ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, sio tusome tu kama kasuku, la, tuwe na tadabbur, tuwe na tafakkur, kuangalia haya maneno ya Mola, hapa ya kusudia nini, hapa kwa lengwa nini, hapa kwa katazwa nini, hapa kwa amrishwa nini. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Sasa walaqad raahu nazlatan ukhra, hakika alimuona mara nyingine. Tayib, aloona ni nani na aloonwa ni nani? Naam, ulama wa tafsir watuambie arrai ni Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Aloona hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal mar'iyu, na aloonekanwa Jibril alayhi salam. Ni Jibrili ndio alionekanwa. Mtume alimuona Jibril mara nyingine. Pengine tukikwambia hivi waweza ukatuuliza kama ni mfuatiliaji, lakini huyu Jibrili si alitoka na mtume kutoka Maka? Hii safari ilivyoelezewa kulingana na hadithi ambazo kwamba zimesihi fi sahihain, sahih al-Imam al-Bukhari, sahih al-Imam Muslim, ni kwamba Jibrili alifuatana na mtume kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis. Na ukisoma masala ya mbinguni kutoka mbingu ya kwanza alokuwa akiodisha ni Jibril. Akiulizwa man, ni nani wewe? Sema Jibril. Wa man ma'ak, uko na nani? Muhammad, niko na Muhammad. Akaulizwa awaqad ursila ilayhi, je, ametakikanwa kuja huku? Jibril anambia naam. Fafutiha lahuma, wakafunguliwa. Mbingu ya kwanza walipofunguliwa wakapambana na Abul Bashar Sayyiduna Adam alayhi salatu wassalam. Kenda mbingu ya pili masala yakawa ni kama hayo, mpaka mwisho akafunguliwa, wakapambana na Sayyiduna Isa ibn Maryam na Sayyiduna Yahya ibn Zakaria alayhima as-salatu wassalam. Alipokwenda mbingu ya tatu masala yakawa ni yale yale, wakafunguliwa, wakapambana na Sayyiduna Yusuf. Mbingu ya nne Sayyiduna Idris, mbingu ya tano Sayyiduna Harun, mbingu ya sita Sayyiduna Musa, mbingu ya saba Sayyiduna Ibrahim. Sasa huyu mtu aliokuwa naye kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis na mbinguni, yeye ndio mwenye kujibu masala, hakufunguliwi mpaka ajibu masala. Sasa walaqad raahu nazlatan ukhra, amemuona mara nyingine. Mara gani tena hiyo? Mtu mmetoka hapa ndio Nairobi, Voi imefika, mmeshuka Mtito Andei, sijui wapi, waambiwa amemuona Nairobi, mmetoka pamoja Mombasa bwana shekhe. Lazima hapa kuna kitu ambacho kwamba ndio hiyo liyadabbaru ayatihi. Qur'ani yatakiwa tadabbur. Ulama tafsir watutajia masala hapa yaliyofungamana na huyo aloonwa. Alionwa mara nyingine, lakini sio muono wa kawaida. Jibrili ni malaika, katika yeye ndio mkubwa wa malaika, na ulama akiwemo Sayyid Muhammad Alawi Maliki asema Jibrili ndani ya Qur'ani ametajwa mara 35. Tusikilizane kwa makini. Jibrili ndani ya Qur'ani ametajwa mara 35, lakini sio kwa jina la Jibril. Jina la Jibrili ndani ya Qur'ani limekuja mara tatu tu. Kwa wale wenye kusoma Qur'ani wataona hili jina la Jibrili liko mara tatu tu ndani ya Qur'ani. Mara mbili katika Suratul Baqara, man kana aduwwan li Jibril, utaona hiyo, fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah. Kisha baada ya hiyo, man kana aduwwan lillah wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikal fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Mara mbili katika Suratul Baqara imekuja jina la Jibril, mara mbili katika Suratul Baqara imekuja jina la Jibril, na mara ya tatu imekuja katika Suratul Tahrim. Mara ya tatu imekuja katika Suratul Tahrim, fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Kwa hiyo jina la Jibril ndani ya Qur'ani limekuja mara tatu, lakini Jibril ametajwa kwa njia nyingine, kwa sifa. Wewe utasoma ndani ya Qur'ani utaona Ruhul Qudus, tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi Ruhil Qudus. Ni nani Ruhul Qudus? Ruhul Qudus ni Jibril. Sangine huyu Jibril ambiwa nazala bihi ar-ruhul amin. Ar-ruhul amin ni yeye Jibril. Saa nyingine ar-ruhu peke yake, tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Ar-ruhu hapa ni Jibril. Rudi katika tafasiri uangalie. Saa nyingine kuna zile sifa zilikuja katika sura Takwiri za kufuatana, innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Zote hizi ni sifa za Jibril. Kwa hiyo kwa jina na kwa sifa ndani ya Qur'ani Jibril ametajwa mara 35. Sasa malaika kama huyu, bali tukiwaangalia malaika wote bisifa amma, mkubwa na mdogo, sababu katika ulimwengu wa malaika kuna wakubwa na wadogo. Ulimwengu wa mitume namna hiyo hiyo, kupitana watu hawako daraja moja. Sasa ukiangalia katika alamul malaika, Mola Subhanahu alivyowasifu watuambia, alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Soma hii aya ya kwanza katika sura Fatir. Mola awasifu malaika namna alivyoumba, ja'ilil malaikati rusula, amewafanya malaika ni wajumbe kutekeleza awamiri za Mola, kutekeleza matakwa ya Mola kwa peka kwa mitumi. Lakini malaika wenyewe uli ajnihatin, ni wenye mbawa. Malaika wameumbwa wana mbawa. Mola hakunyamaza, akatubainishia hizo mbawa ziko namna gani. Mathna, kuna wengine wana mbawa mbili mbili malaika. Wa thulatha, kuna wengine wana mbawa tatu. Wa rubaa, kuna wengine wana mbawa nne. Bila shaka wametofautiana hao. Mwenye mbawa mbili si kama mwenye mbawa tatu katika nguvu, na mwenye mbawa tatu si kama mwenye mbawa nne katika nguvu. Lakini Qur'ani baada ya nne haikuongeza, haikutaja na tano na sita. Pia tupenda kuwatanabahisha kwamba aya hii sio ile ya kuoa. Kwenye kuoa kule kuna mathna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ul. Ile ni aya mbali katika suratu Nisa, mathna wa thulatha ruba kule katika kuoa, na hii ni nyingine mbali katika suratu Fatir. Alhamdulillah fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula uli ajniha mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Baada ya mbawa mbili na mbawa tatu na mbawa nne, Mola akatwambia yazidu fil khalqi ma yasha. Mola katika kuumba azidisha kitakacho. Yazidu fil khalqi ma yasha. Hapa sasa ulama kupitia hadithi, Mtume alayhi salatu wassalam alimuona Jibril fi suratihi almalakiyya, katika sura yake ya kimalaika.
Malaika ni viumbe wameumbwa ni Mola, na amewapa Mola katika aliyowapa tamathul, kujifananisha. Aweza akajitoa katika ule malaika, si ana mbawa, akafanya namna kwa kudra Mungu alompa, akaja kwa sura za kibinadamu. Hasa ukamwona mwanadamu, wewe ukaona ni mwanadamu, kumbe si mwanadamu, ni malaika. Haya yako ndani ya Qur'ani, sio yako tu. Na Maryam alipotumwa Jibrili kwenda kwake, Qur'ani yatuambia fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya qala inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Soma aya hizo katika suratu Maryam. Hapa hatuwezi kufasiri kitu, hatuna wakati. Lakini Jibrili alikwenda kwa sura za tamathul, alijitoa katika malaika akaenda kwa sura za kibinadamu, ikawa na Maryam azungumza naye, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ambia qala innama ana rasulu rabbik, mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wako. Kumbe ni Jibril. Tamathal, hii mkuliwa tamathul, malaika wanayo. Hata majini pia ukisoma katika ilmu utaona pia Mungu amewapa sifa hii ya tamathul. Majini sangine hujifananisha wakajitoa katika ule ujini ukamwona kwa sura nyingine, na malaika pia. Ila tofauti waliotaja ulama ni kwamba majini wajifananisha kwa kizuri na kibaya, sababu katika wao majini kuna wazuri na kuna wabaya. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik, kuna wazuri na wabaya katika majini. Lakini malaika hawajifananishi ila na kizuri. Malaika hawajifananishi na kibaya, sababu katika alamul malaika hakuna mbaya. Kwa hiyo malaika hujifananisha na vizuri tu. Saa nyingine utamwona mtu amevaa mavazi, tena ukiona mavazi ya kutisha meupe. Siku moja niko Salala, Salala iko Omani. Bas kuna bana alitualika, atuambia siku moja alikuja mwanachuoni hapa kutoka Makka, akamtaja Said Muhammad Alawi al-Maliki, kwa ni mtu masha Allah, wazadahu bastatan fil ilmi wal jism, Mungu alimpa basta katika ilmu na katika kiwiliwili, nurania. Asema yule bwana, tumekwenda kwenye holi, alipoingia kwenye ile holi mimi nikatamka ghafla, wallah min aina jaa hadha almalak, malaika huyo toka wapi? Yani ile haiba na mavazi ya kiilmu yalimshtua yule bwana na kusema min aina jaa hadha almalak, malaika huyo toka wapi? Kwa hiyo tamathul kwa malaika iko. Tutaje hadithi kwa haraka haraka. Sayyidina Umar, hadithi sahih, Bukhari na Muslim wamepokea, asema baina ma nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alayhi wasallam idh tala'a alayna rajul shadidu bayadhi thiyab shadidu sawadi ash-sha'r. Tulikaa na Mtume, ghafla akaja mtu nguo nyeupe, nywele nyeusi. La ya'rifuhu minna ahad, la yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahad. Hana athari ya safari, sababu mtu kama ni msafiri amevaa nguo nyeupe lazima zitachafuka, lakini yule nguo nyeupe safi, wala sisi hatumjui mtu wapi huyu. Watu wa Madina tujuana wakati huo, Madina si kama sasa. Huyu mtu ni wa wapi? Akamuuliza Mtume anil Islam. Kwa ufupi, hadithi ni ndefu. Mtume akamjibu. Mtume alipomjibu akamwambia sadaqta, umesema kweli. Akamuuliza Mtume anil iman, Mtume akamjibu. Mtume alipomjibu akamwambia sadaqta, umesema kweli. Mwenye kuuliza humwambia mwenye kujibu, yani umepata, maana onyesha huwa na elimu naye. Akamuuliza Mtume anil ihsan, Mtume akamjibu akamwambia sadaqta. Akamuuliza Mtume anis saa, qiyama. Mtume hapa akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'i. Hapo swala hilo anaoulizwa halijui zaidi kumshinda anayeuliza. Tayari hapa kuna kitu cha fahamisha huyu si mtu wa kawaida. Kwa nini Mtume amemtegemezea hili yeye? Anaoulizwa niye Mtume, lakini amwambia anaoulizwa hamshindi anaouliza kulijua hili. Akazungua suala yule, akamwambia basi nibainishie alama za kiyama. Mtume akambainishia. Hatusomi nasi kwa sababu wakati hautoshi, lakini yule bwana thumma ntalaqa arrajulu sail, yule bwana kisha akaondoka.
Sayyidina Umar asema falabithna maliya, tukakaa muda. Kisha Mtume akamuuliza Sayyidina Umar, ya Umar, atadri man sail, ule alokuja kuuliza siku ile wamjua ni nani? Sayyidina Umar akamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume akamwambia innahu Jibril, ule ni Jibril, atakum yuallimukum dinakum, amekuja kuwafundisha dini Jibril. Sijui tumeelewana vizuri eh? Nguo nyeupe, alikuja na nguo, amevaa nguo mtu yani, nywele nyeusi, kumbe ni Jibril. Hii ndio tamathul iliyoko katika alamul malaika. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alimuona Jibril mara mbili akiwa katika sura yake ya kimalaika. Mara nyingine zote Mtume alikuwa ameona Jibril kwa tamathul, na sana akijifananisha kwa yule sahaba Dihya al-Kalbi kama anavyotuambia ulama. Kwa hiyo Mtume na mitume kabla yake Mtume walikuwa wakimuona Jibril kwa sura ya tamathul. Lakini kuna mara mbili Mtume alayhi salatu wassalam alimuona Jibrili katika sura za kimalaika. Sura za kimalaika ziko vipi? Ana mbawa 600 Jibril. Ikiwa malaika huko tumeambiwa mathna wa thulatha wa ruba, ni injini ndogo hizo, sawa, zawasaidia katika masafa lakini injini ndogo. Jibrili ana mbawa 600, sijui tuseme ni injini ngapi au ni nguvu kiasi gani. Mtume alayhi salatu wassalam alimuona mara mbili tu katika hali hiyo. Mara nyingine zote alikuwa akimuona katika hali ya tamathul na hali ya tashakkul. Mara ya kwanza alimuona wapi? Soma Suratu Takwir, walaqad raahu bil ufuqil mubin wama huwa ala alghaibi bilanin. Walaqad raah, hakika Mtume alimuona Jibril bil ufuq, katika pambizo almubini zilizokuwa wazi. Hii ni mara ya kwanza ambayo Mtume alimuona Jibril katika sura za kimalaika, mbawa 600 zote amezifungua. Lahu 600 janah, ana mbawa 600. Mtume ndio alomsifu namna hiyo, amezifungua zote. Kullu janahin minha qad sadda al-ufuqa, kila ubawa umeziba pambizo zote na mbawa ni 600. Jibrili huyo Mtume akamuona mara ya kwanza Makka. Hebu rudi katika Suratu Takwir, nenda ukaangalie tafsiri yoyote uliokuwa nayo ya Kiingereza, ya Kiswahili, ya Kiarabu, ya Kifaransa, nenda walaqad raahu bil ufuqil mubin, kwa sema nini hapa? Alomuona katika pambizo zilokuwa wazi ni nani? Mtume alimuona Jibril. Alimuona vipi? Katika sura ya kimalaika akiwa na mbawa 600. Hii ndio mara ya kwanza katika Suratu Takwir. Mara ya pili ndio hii, walaqad raahu nazlatan ukhra. Mtume alimuona Jibrili mara nyingine inda sidratil muntaha. Hii mara ya pili haikuwa duniani. Mara ya kwanza ilikuwa ni Makka, hii mara ya pili haikuwa duniani. Inda sidratil muntaha, alimuona hapo kwenye sidra almuntaha. Sidra ni mkunazi, lakini sio mkunazi wa duniani. Kuna vitu hufanana kwa majina tu, autubihi mutashabiha. Huo ni mti maalumu ambao una habari kubwa. Ule mmoja aliuliza siku hiyo, shekhe, tuambie mkunazi ni mti, mti umea kwenye ardhi, sasa mbona huu uko mbinguni umemea vipi huko? Sikiza swala hilo, mti huu uko mbinguni umemea vipi? Na mbinguni ni mbinguni na ardhini ni ardhini, na kaida vitu hupandwa ardhini. Shekhe akawa ni hodari wa kumjibu, akamwambia kwani vya ardhini vikimea humea vyenyewe? Sangine jamaa si wanunua na mbolea, ukatia na mbolea, ukashindilia mbolea na zisikue, sitofanya hivyo. Kwa hiyo kuna qudratullah, kuna qudratullah ndio yenye kufanya kazi. Kwa hiyo kama hapa hazimei kwa nguvu zake, afaraitum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Mungu atuambie katika suratul Waqi'a, zile mnazozilima nyinyi ndio wapandaji au ni sisi? Kwa hiyo kama ni kudra hapa, na huko pia ilikuwa ni kudra. Kwa hiyo kuna mti huko Sidratul Muntaha. Bali la maajabu zaidi sio hilo, kuna mti uko ndani ya moto umemea. Hilo ndio la maajabu. Sasa kuna mti ndani ya Qur'ani Umetajwa, lakini mti huo uko ndani ya moto. Moto si uchoma ukateketeza, lakini mti huo humea ndani ya moto wala huteketei. Ni mti gani? Inna shajarata zaqum ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun kaghli alhamim. Mahala kwingine Mola tuambia innaha shajaratun takhruju fi asli aljahim tal'uha kaannahu ru'usu shayatin. Angalia, fi asli aljahim, watoka katika shina la moto, mti huo umemea, shajaratu zaqum. Na ndio ile ashajarata almal'unata fi alquran, mti uliolaaniwa ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alimwona Jibril katika sura za kimalaika mara mbili, akiwa ana mbawa 600. Mara ya kwanza walaqad raahu bil ufuqil mubin, mara ya pili walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha ma zagha al-basaru wama tagha laqad raa min ayati rabbihil kubra. Mtume aliona aya za Mola wake al-kubra, kubwa. Safari hii ni safari ina ilmu kubwa na ina maelezo mengi. Naona na dakika nazo ndio hizo zanipa mkono kwamba haziruhusu tena na sijafanya chochote, lakini tumalize sababu haya maliziki. Mtume alayhi salatu wassalam alikwenda mpaka Sidratul Muntaha akamwona Jibril, na ilikuwa ndio mwisho hapo. Jibril hakuendelea na safari, ilikuwa ndio mwisho wake Jibril. Kama tulivyoelezea juma lililopita maneno ya Maulana Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi kwamba Jibril alimwambia Mtume, ya Muhammad, in taqaddamta ikhtaraqta wa in taqaddamtu ihtaraqtu, wewe ukitangulia utaendelea na safari, mimi siwezi. Wama minna illa lahu maqamun ma'lum, ndio mwisho wangu hapa. Mtume akaendelea Sidratul Muntaha, Mtume akaenda mpaka mustawa samia fihi sarifa al-aqlam, akafika mahala kama anavyotuambia ulama, ikawa la thamma illa habibun wa mahbuba, hakuna yoyote wala hakufika yoyote, ni alhabib ambaye ni mtumi, ni Mola na almahbubu ambaye ni mtumi. Suala laja hapa na limeulizwa kitambo tangu wakati wa masahaba, je, mtumi katika safari hii alimuona Mola wake? Hakumuona? Haya ni masala hata kuyadara sitoyadara kwa sababu ya uzito wake na upana wake, na masahaba walianza kutofautiana katika masala haya masahaba, lakini uzuri ni kwamba lam yukaffir ba'dhum ba'dha, hawakukufurishana. Ukisoma katika ilmu utaona kuna baadhi ya masahaba wamethubutisha mtume kumuona Mola wake katika safari hii. Kuna baadhi ya masahaba wasema la, akiwemo na Aisha, mtume hakumuona Mola wake. Ni masala yana mvutano mkubwa kuanzia masahaba mpaka hivi sasa wanawazuoni, tuyaache kama ilivyo. Lakini mtume alayhi salatu wassalam, kitu ambacho kwamba tumalizia, Mola subhanahu alimkirimu kwa swala. Mtume alipewa swala, na hadithi za Bukhari na Muslim, swala zilikuwa 50. Sawirisha ndugu yangu, lau zingelibakia swala ni vile vile 50, swala 50, hatujui zilikuwa na raka ngapi ngapi, lakini zingelikuwa swala ni 50, tungeli swali vipi? Sababu masaa kwa siku, al-lail wa nahar ni masaa 24, 24 hours, masaa 24. Sasa ikiwa swala bakia 50, ingelikuwa sisi kula baada ya nusu saa wafanyaje? Waswali. Itategemea ile swala ina raka mbili, ina raka tatu. Lau zingelibakia ni 50, ingelikuwa jamaa hakuna kazi, hakuna nini, kwa sababu kula baada ya nusu saa kuna swala, kula baada ya nusu saa kuna swala. Sasa itategemea rakaa ni ngapi, ni moja, ni mbili, ni tatu, shauri yako tena. Sababu rakaa moja iko witri, tutajua rakaa tatu katika faradhi magharibi na witri ndio adna al-kamal. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam swala hizi alizopewa 50, alipokuwa ashuka wanajmi idha hawa, tafsiri alimamu Jaafar as-Sadiq, alimamu Jaafar as-Sadiq. Na tukimtaja imamu kama huyu na mfano wao, si kwamba tumetaja maimamu wa Kishia. Alimamu Jaafar as-Sadiq hakuwa Shia.
Hakuwa ni Shia. Kwani Sayyiduna Isa alikuwa Mkristo? Hebu nisaidie ndugu yangu, Sayyidina Isa alikuwa ni Mkristo? Sasa Wakristo wakimpigania haimaanishi kwamba Sayyidina Isa alikuwa Mkristo. Hata siku moja. Na ukiwa na mawazo hayo itakuwa ni hatari. Kwa hiyo Mashia hata akisema tuna maimamu wetu Jaafar Sadiq, lakini haijamaanisha kwamba al-Imamu Jaafar Sadiq alikuwa ni Shia, la abadan. Msome al-Imamu Jaafar Sadiq. Al-Imamu Jaafar Sadiq katika kuifasiri wan-najmi idha hawa asema wan-najmi, na apa kwa nyota, nyota yenyewe ni mtume, idha hawa, pindi alipokuwa ashuka toka kwenye miraji huko, amepewa aliyopewa, ameona aliyoyaona, sasa ashuka. Tafsiri ya Imamu Jaafar Sadiq kwamba wanajmi ni mtume idha hawa, alipokuwa akishuka baada ya kutoka mahala ambako hakufika kiumbe mwingine yoyote. Mtume alipewa swala tano, swala 50. Sayyidina Ibrahim mtume alipokuwa shuka kwa mbingu ya saba hakusema kitu, lakini Sayyiduna Musa mbingu ya sita akaanza kuuliza, Muhammad, Mola amekupa nini? Mtume akamwambia Mola faradha alayya wa ala ummati 50 sala, amenifaradhisha mimi na umma wangu sala 50. Hi sala 50. Irji ila rabbik fas'alhu takhfifa ank wa an ummatik. Muhammad, rudi kwa Mola akupunguzie wewe na umati wako swala 50, umma wako hawaziwezi. Banu Israili alikuwa raka mbili asubuhi na jioni, tumepelekana mbio hata swala 50. Ikawa mtume mwangalia Jibril kama kumtaka shauri, fa ashara ilaihi annam, Jibril akamwambia sawa, rudi. Mtume ikawa arudi kulingana na riwaya sahiha. Soma katika Sahih Bukhari babu al-Isra, soma Sahih Muslim babu al-Isra, za kutosha hizi, sikwambii sunan, soma hizo uone hadithi. Mtume nenda rudi, punguziwa tano, punguziwa tano, punguziwa tano, mpaka zikabakia tano. Zilipobakia tano pia Sayyidina Musa akamwambia bado rudi. Tano haziwezi, umati wako ni madhaifu kuliko umati wangu. Mtume akamwambia la, hapa tulipofika hutosha, hizi tano sirudi tena. Mtume akashuka akaja na swala tano hizi. Zawadi hii jamani ya swala, ulama wana tabiri kadha wa kadha, wakati umekwisha mtanisame kidogo. Sheikh Muhammad Zahid al-Kauthari asema mtume alikuwa na mi'raj hisiyun. Mi'raj ni ngazi, ngazi kutoka mbingu ya kwanza mpaka maarij. Mi'raj Kiswahili ni ngazi. Ta'ruju al-malaikatu waruhu ilayhi. Ta'ruju, uruji ni kupanda katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo mtume alikuwa na mi'raj hissi, lakini mtume kwa ukarimu wake na Mungu kwa mapenzi yake sisi akatupa mi'raj maanawi, mi'raji ya kimaana ambazo ni hizi swala tano. Swala tano ndio mi'raji yetu jamani, ya kimaana. Tena angalia siri iliyoko, swala tano zenyewe kiidadi zimefanana na mbawa za malaika. Si tumetaja hapa aya ya kwanza katika sura Fatir kwamba malaika wana mbawa mathna wa thulatha wa ruba. Sisi na Mola akatupenda kwa ukarimu wake, kwa kuwa swala imetoka mbinguni, mbinguni huko ni kwa malaika tu, basi idadi tukapewa kama zile mbawa za malaika. Mathna tuna salatul fajri, mathna tuna hii salatul jumaa. Hizi ni za faradhi, lakini aljumaa ni mathna na alfajiri ni mathna. Wa thulath tuna salatul maghrib thulath, wa ruba tuna salatul dhuhr, tuna salatul asr, tuna salatul isha ikiwa wewe ni muqimu, na kama ni msafiri pia huja mathna, ukaswali dhuhuri mbili, ukaswali alasiri mbili, ukaswali isha mbili, mathna wa thulatha wa ruba. Swala imetoka mahala pakubwa sana, na Mola akapenda idadi ya zile sala zifanane na zile mbawa za malaika, na ndio miaraji yetu sisi ummati Muhammad ya kimaana. Lakini mbona roho zetu hazipandi? Mbona sisi wenyewe tubadiliki? Kwa sababu tunavyoswali sivyo inavyotakikanwa, ni sheria. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.